Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu huyu, unajua ukiwa muongo usiwe mwepesi kusahau. Alikuja na kitabu hichi hapa, Ulimwengu wa Majini. Ndio alichoanzia somo. Akasema jini linaitwa sijui Maimuna, sijui nini, Parisi, sijui London. Kasoma kitabu hiki, ni hadithi. Wewe ulivyotoa hivi ni hadithi hichi ulichotoa. Si mtu kaandika hiki hapa. Lakini kwa kuwa sisi ni wataalamu tumekikubali. Acha unafiki. Akasema hakuna jini anaweza kuitwa mchungaji. Ni kweli. Majini nao wanaogopa moto. 50:10 Isaya. Majini wanaogopa. Sasa jini awe mchungaji alafu akachomwe au? Fanya haraka. We mada una. Tena umeletewa umma kama huu. Inna lillahi. Amidu, umechoka?
Naam.
Amesema hakuna jini anaweza kuitwa mchungaji.
Ni kweli.
Ni kweli. Wewe subiri, ni kweli kabisa.
56:10.
Majini wengine wana akili. Soma hiyo.
56 inasema, 56:10 kitabu cha Isaya inasema, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliolala, mabubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi hao.
Endelea. Ni nani? Safi. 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 Sana. Safi. Naam. Safi.
Naam, mbwa
Naam. Mbwa hao.
hao wanachoyo sana hao, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji.
Mbwa hao. Naam. Kabisa. Ni kina nani? Jini hawezi kujiita mbwa. Sasa jini akajiite mbwa. Unaniangalia? Niangalie vizuri, si unanijua mimi ndio DD. Akapanda hapa kidume. Tena haogopi kama kuna wasomi, likasema hivi, mtume alitolewa shetani. Hakutaja hadithi wala nini. Nyinyi mmesikia hadithi? Ukirudi hapa uje utoe hiyo hadithi namba ngapi? Ukirudi hapa uje utoe hadithi namba gani? Hiyo kwanza nimekupiga nili. Hakuna maandiko hayo kwamba mtume ametolewa shetani, hakuna. Karatasi na hiyo chini hiyo hapo. Alafu akasema Qur'ani inasema Abubakari sijui kanini. Jamani, hivi kuna aya gani katika Qur'ani Mungu anasema katika Qur'ani Abubakari akasema? Kuna aya hiyo? Ukija uwatajie Waislamu aya gani hiyo? Umetaja kwenye Qur'ani kwamba Qur'ani inasema Abubakari akasema. Aya hiyo hakuna. Na kuweka chini Wewe umesoma hiyo? Umesoma Qur'ani ya Mayunga ya Shia hiyo. Hiyo Qur'ani nimenukuu ya Mashia. Ya Mashia. Unaniangalia? Akamwanzo alisema majini wote ni mashetani. Alisema akusema? Kaja hapa kabadilika kwamba shetani ni vitendo. Ulikuwa unaogopa nini? 6:70 Yohana.
Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?
Yesu anasema je, alafu ni nani? Yesu anasema nimewachagua thenashara na mmoja wenu ni shetani. Ukija hapa utuambie jini kwa Yesu alifuata nini? Unaniangalia? Akasema majini hawapendi, yani hawaishi Washington, hawaishi London, hawaishi Italy. Sasa jini ende Italy akafanye nini? Jamani, jini aende London, Italy akafanye nini? Majini wanaogopa moto. Wewe umehitaji hiyo miji, unajua nini? London kuna ndoa ya jinsia moja. Sasa jini aende London akafanya nini? Unataka akaangamizwe? Huyu jamaa vipi huyu? Eti aende London. Sasa jini aende London kufanya nini? Wewe si unajua habari ya London eh? Kanisa la Anglikana Unalijua eh? Linafanyaga nini? Au jui? Alafu akasema majini hawajasoma Biblia. Ni kweli. Huyu sikasema hapa wamesoma. Ni kweli. Unajua majini wana akili sana. Mathayo 9:20. Hii kweli hawajasoma.
Naam.
Hii kweli hawajasoma hii.
Mathayo 9 inasema.
20 Inasemaje?
9:20 kitabu cha Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12.
Natazama Naam. Safi.
Alikuja kwa nyuma.
Safi.
Akaugusa upindo wa vazi lake.
Safi.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona.
Bas. Biblia inasema kuna mwanamke alikuwa akitokwa damu miaka 12. Jini hawezi kufanya, hawezi kusoma hapa. Tutataka kuuliza huyo aliyekuwa anamfuatilia mwanamke anatoka damu miaka 12 akaandika, alikuwa anamwangalia vipi mwanamke? Unataka kuliangalia 9:20.
Naam.
9:20 unachukua Biblia? Unachukua Biblia? 9:20 pitia hiyo. Kuna maneno mengi kwa Biblia uweze kusema eti mwanamke alikuwa akitokwa damu miaka 12. Alafu tunahoji huyu mwandishi alijuaje kama huyu mwanamke anatoka damu? Alimpekua au? Kidume mmoja akaja akasema eti mkitaka kubatizwa mje usiku. We kweli adabu una. Unawaita wake usiku waje wabatize kwenu. Kuna ubatizo wa usiku? Jamani, Yesu alibatizwa usiku? Hapa mpati mtu. Mkabatizane usiku huko mlikotoka. Wewe 9, wewe 9:14 Marko.
Naam.
9:14 Marko.
9:14 Marko.
Eti mje usiku tuwabatize.
Inasema Kushindwa kwa wafuasi wa Yesu kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
wake za watu hawa.
Au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
Safi.
Aidha kwamba miujiza inayokamiwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Naam. Safi.
Waafrika, Waafrika, tusio wapesi kudanganywa.
Waafrika, Waafrika Tusiwe wepesi kudanganywa.
Watu wanaokamia miujiza kuwa wanatoa kwa jina la Yesu, hakuna wanaofanikiwa kwa jina la Yesu.
Hakuna anachofanikiwa, hakuna. Sasa na conclude kauliza kuna majini walisilimu hapa. Kwani wewe aliyekwambia anakataa nani? Sikiliza hiyo sasa. Maana yake umeificha. Nenda hiyo 72:9-14. Qur'ani tunamaliza 72:9-14. Fanya haraka. Oh, kasema majini walisilimu, sijui majini walifanyeje. Sasa muangalie Allah anasemaje.
Naam, inasema Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza.
72. Naam. Safi.
Lakini anayetaka kusikiliza sasa atakuta kimondo kijinga cha moto kinamvizia.
Naam. Safi.
Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa katika ardhi au mmoja wao anawatakia uongofu katika kheri.
Safi.
Na hakika katika sisi
Naam. anasema majini sisi wako wema,
wako wema, na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
na wengine katika sisi Ni kinyume cha hayo. Endelea.
Tumekuwa njia mbali mbali.
Safi.
Nasi tulijua kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu.
Safi.
Katika nchi, wala hatuwezi kumponyoka.
Safi.
Kwa kukimbia katika mbingu.
Safi.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Naam. Naam.
Basi anayemwamini Mola wake hataogopwa kupunjwa wala kutwika kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Naam. Safi. Safi. Safi.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Rudia tena.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Naam.
Na wamo katika miongoni mwetu wanaokengeuka.
Geuka.
Waliosilimu hao ndio waliofuata uongofu.
Naam.
Nao wanaokengeuka hao watakuwa kuni za jahannam.
Takbir. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Profesa Didi Mazinge Babu, Allah akulipe kila kheri, na baada ya kheri inshallah atakazokulipa basi peponi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam. Inshallah nafikiri mwalimu tumemwelewa. Profesa dakika 10 kamaliza za summary. Haya, mwenyekiti mwenza inshallah. Karibu. Haya inshallah.
Jamani, tunaenda katika muda wa maswali. Swali litaulizwa kwa dakika 3, litajibiwa kwa dakika 5. Na leo Waislamu wataanza kuuliza swali. Chairman, karibu.
Haya, bado tunaendelea kusisitiza wanaume ambao mmekaa karibu kabisa na wanawake, maana kuchangamana, basi itabidi mkae pembeni kidogo, muache kina mama wakae peke yao, upatikane mstari hapa baina ya kina baba na wakina mama. Ni utaratibu huo ambao tuliofundishwa kwa mafundisho sahihi matukufu ya dini tukufu ya Kiislamu inshallah. Haya, swali dakika 3, kujibiwa dakika 5. Kwa upande wetu sisi Waislamu huku tunaye Profesa Mazinge, na yeye ndo atakwenda kuuliza swali inshallah. Karibu sana shekhe wetu Profesa Didi. Mwamba huyu jembe Gogol Bahari, naam. Babu huyo. Takbir! Takbir! Usipomwelewa Mazinge wewe ndacho wewe. Sijui utaenda wapi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo ndo tunamaliza hapa, tunafanya finishing. Huyu kijana katoka Kenya, Kiswahili haelewi vizuri, lakini tunataka tumalizane vizuri kabisa hapa. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Nitakuja kuuliza swali hapa, lakini kabla ya hapo, Tobiti 6:69 Dento Kanoni, una umesahau, mletee hiyo Dento Kanoni. Tunataka kumalizana, tunafanya finishing. Tushajenga nyumba, tunataka watu wahamie. Umeipata
Ndio niko na search hapa.
Dento Kanoni?
Sio imprimato.
Imprimato, imprimato.
Imprimato sio.
Wewe umechukua imprimato yetu hapa.
Amesharudisha, amerudisha.
Wewe vipi unachukua vitabu vyetu? Si ununue vya kwako.
Tobiti ngapi?
Tobiti 6:69
Na Tobiti 6:6-9 inasema yule kijana
inasemaje? Naam. Yule kijana wewe mpe muonyeshe. Muonyeshe Tobiti.
anasema basi inatosha.
Haya.
Anasema ameiamini.
Eti kachukua Qur'ani tu. Sasa una soma hiyo.
Yule kijana akafanya kama malaika alivyomwagiza.
Sikilizeni, sikilizeni, tunamalizana hapa, tunamalizana.
Tena
We subiri. Yule kijana akafanya kama malaika alivyomwagiza. Ehe.
naam, huyo amechanganya kidogo. Wakamwoka samaki wakamla.
Wakamuoka samaki, wakamla.
Asubuhi wakaenda zao wote wawili mpaka waukute Ekibatana, waukaribia Ekibatana.
Asubuhi safi. Safi. Safi.
Yule kijana akamuuliza malaika,
Yule kijana akamuuliza malaika, ndugu yangu Azalia, ehe, naha, na ini safi,
ndugu yangu Azalia, vya nini hivi? Moyo na ini na nyongo vya samaki? Akamwambia, kwa habari ya moyo na ini, ikiwa jini au pepo mbaya anamsumbua mtu, yatupasa kumfukizia moshi wa vitu hivi.
Safi, naam,
Akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ataudhika tena.
naam,
Na kwa habari ya nyongo, yafaa kumpaka mtu mwenye vyamba vyeusi katika macho, naye atapona.
Bas. Biblia inatufundisha mtu akiwa na jini kwamba achukue moyo na samaki sijui nini. Nataka kuuliza, hii ni Biblia. Aya hii ndache ya Tobiti 6:6 inayofundisha mtu akiwa na jini namna ya kumtibu, ni ya kweli au ni ya uongo katika Biblia?
Asante sana, huyo ndio Profesa Mazinge. Kwa mujibu wa Biblia, mtu akiwa na jini au shetani wa kijini yaani wewe umetupeleka uganga kabisa. Babu hatari wewe. Haya, swali lijibiwe kama lilivyoulizwa.
Haya, swali limeulizwa, na kwa sababu leo muda ni mchache, watu wanatarajia kwenda Nairobi asubuhi sana wewe Nairobi, tutauliza swali moja moja, lakini baada ya kujibiwa hili swali Mazinge atarudi hapa tuambie kama limejibiwa ama halijajibiwa. Kwa hiyo hivyo siko sawa hiyo. Hilo hilo moja moja, lakini utarudi useme umejibiwa ama bado. Huo utaratibu uko vizuri. Maana mimi napenda.
Alikuwa na kuwasaidia. Sasa huyu alikuwa na kijana mdogo. Na nawapa katika kisa chenyewe. Huyu kijana akawa ametumwa sehemu ambaye baba yake alikuwa amekopesha mtu pesa. Na kama haya Mazinge ukuje waambie watu kama umesoma yote. Alafu huyu kijana alipelekwa na malaika, maana malaika anaweza kuja katika sura ya kibinadamu. Huyu kijana alipoenda na malaika, walipoenda wakatega samaki. Walipoenda wakatega samaki, akamwambia hii samaki hii inaweza ukaitoa hii ukatibu ambaye ni mtu ambaye ana macho, ambaye ni kipofu, ikatibu. Alafu hii samaki hii bado unaweza ukatoa jini kwa mtu. Huyu kijana akirudi akaoja, akakuja akatibu baba yao, akaanza kuona. Alafu yule msichana aliyekuwa na jini iliyekuwa inaua mtu akaoa yeye na akaitoa ile jini. Hivyo tu, hiyo ndio kisa. Hebu soma hiyo Tobiti 1:1 kwanza.
Inasema
Sasa yeye amekuja akatoa tu kipengele, akaulizia hapo. Kwa hivyo hiyo ni kisa kikubwa. Hebu soma Tobiti 1:1.
Tobiti 1:1 inasema hivi, kitabu cha habari za Tobiti, Ibn Tobila, Ibn Ananiali, Ibn Aduli, Ibn Gabrieli, wa uzao wa Asieli, wa kabila Naftali, zamani za Ashmenasi mfalme wa Ashuru.
Ehe. Habari za Tobiti. Ndio. Changamka. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Hey.
Huyu alichukuliwa mateka kutoka Esbelioko upande wa kuume wa Kadeshi, Naftali katika Galilaya upande wa juu wa Asheri.
Alichukuliwa mateka. Ndio. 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 Safi.
Inasema mimi Tobiti nimekwenda katika njia za kweli na haki siku zote.
Mimi Tobiti. Ndio. Sasa kwa sababu itachukua muda wangu wote, mimi namwambia Mazinge ni kweli, lakini ni kisa kikubwa. Tukikisoma kiko hivyo, nimewapea katika muktasari. Ilikuwa ni hiyo kisa. Ukitaka kuamini ni ukweli, chukua hiyo Biblia, Tobiti yote iko hapo, isome, ni kisa kikubwa, iko namna hiyo. Alafu sasa yeye akasema, akatoa 56:10 Isaya akakata. Changamka, niko dakika 2.
56:10 kitabu ni cha Isaya.
Sasa tukienda hivyo, ndio.
Walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa, pia hupenda kulala.
Ehe.
Inasema hivi 56:10 kitabu ni cha Isaya.
Walinzi wake ni kipofu, wote hawana maarifa, ni umbo walio bubu, huota ndoto.
Hupenda kulala, umbo hao wanachoo sana, hawashibi kamwe, na hao nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Ndio. Hey. Maliza. Ndio. Hey. Unaona, yeye alikata tu, akasema ubwa hao ni wachungaji, akakata. Hapa inasema ubwa hao ni wachungaji wasiofahamu neno. Sio wachungaji wote, wachungaji wasioweza kufahamu neno. Sasa tukisema ni wachungaji wote, nipe Qur'ani 5:117. Sasa utamfanya mpaka Allah awe ubwa basi. Kwa sababu Qur'ani inasema Allah mwenyewe ni mchungaji. Sasa kama wachungaji wote ni umbwa, Allah atabaki wapi? Kwa hivyo,
5:117 sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu.
ndio. Maliza. Twende.
Nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha wewe ukawa mchungaji juu yao.
Maliza. Wewe Kumbe Allah naye akawa nani?
Mchungaji
Sasa tukisema wachungaji wote ni umbwa, Allah hatakuwa ndani.
atakuwa
Andiko limesema wachungaji wasiofahamu nini?
neno.
Someni maandiko mfundishe, sio muwe na ushabiki.
Haya. Asante sana, asante sana. Ni muda wa maswali, usiondoke. Nataka nimrudishe chairman. Mazinge, panda moja kwa moja utuambie umejibiwa ama hujajibiwa. Na baada ya Mazinge kushuka, Dacha utapanda kwa dakika 3 kujenga swali. Dakika 3 kuuliza swali, jiandae kuuliza swali baada ya Mazinge.
Nimejibiwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani katika watu waliojibu maswali leo vizuri kabisa, ili swali Ndacha kajibu. Kajibu. Ndio ujue si ni wataalamu. Sasa nataka nimuulize, Biblia ni kitabu kilichokuja kabla Muhammadi. Mungu anamtuma malaika amponeshe mtu mwenye jini. Alafu wewe ulisema majini hawakuumbwa na Mungu.
Wewe ndio ulisema. Kwa hiyo majini walikuwepo wa Kristo kabla ya Muhammad kuja. Takbir. Si hapo umejibu vizuri. Wewe mimi nikutege utoke wewe. Hivi Waislamu mmenielewa hamjanielewa? Kitabu cha Tobiti kimetangulia, kinaongelea habari ya majini. Mungu anamtuma malaika aende akamfanye kijana ili yule mwanamke apone. Maana yake sio wakati wa Yesu bado. Maana yake majini ya Kikristo yalikuwepo kabla Muhammad hajaja. Kunja ngumi, kohoa kidogo, ongeza tena. Takbir. Mmenielewa hamjanielewa? Alafu kidume likapanda hapa likaongea Kiingereza, hii kitabu hatukikubali, ni apokrifa. Mnajua maana apokrifa? Kitabu kilichokataliwa na kanisa. Kwamba hiki kitabu kanisa hawakijui. Huyu hapo anacheka, anajua. Wewe ukiongea hivyo mimi najua. Takbir. Nini? Waislamu takbir. Mimi sina haja kuongeza swali. Sina haja. Sina haja. Waislamu sina haja. Mnataka niongeze? 4:1. 4:1 Mathayo, naongeza la mwisho. Ya mwisho kabisa.
La mwisho hilo.
La mwisho.
4:1.
Nyinyi watu wa dakika. Akimaliza mimi nauliza swali, naomba mnisamehe. Haya.
4:1 inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Naam.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Safi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Safi.
Mwisho akaona njaa.
Safi.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Naam. Naam. Safi.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu.
Safi. Safi.
Kisha Ibilisi akamchukua Mungu mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Bas. Biblia inasema Yesu, Ibilisi akamchukua Yesu mpaka juu. Swali langu, alimchukuaje? Alimbebaje? Uje utuambie hapa. Waislamu mmenielewa mnielewe? Alafu uniambie kuna uhusiano gani kati ya Mungu na Ibilisi aliyembeba Yesu? Salamu aleikum.
Haya, swali nafikiri limeeleweka. Ndacha ni muelewa huyo, lakini kama sipokuwa muelewa basi itakuwa ni ubishi wake tu. Ibilisi alimbebaje Yesu? Ibilisi alimbebaje Yesu?
Kwa sababu utaratibu nilitoa ni swali moja, japokuwa ametumia dakika ngapi? Dakika 3. Sasa tulisema utaratibu ni swali moja, bila kupoteza muda tunaenda na ratiba yetu, maana muda si hauko rafiki, leo tumechelewa kidogo. Mwalimu Ndacha, karibu kwa dakika 3 kuuliza swali. Karibu kwa dakika 3 kuuliza swali, na Mazinge ataenda kujibu kwa dakika 5. Oh, sawa, atajibu Mbogo anasema. Sawa. Sawa sawa. Baada ya kuuliza watajibu, na baada ya kujibu tatuambia kama amekujibu au bado. Karibu sana, dakika 3.
Kwanza Mazinge amekubali swali lake, nimemjibu. Nimemjibu. Na ndio Biblia inasema kama kuna jambo hamjui mtuulize, tutawajibu. Na amekubali, ameuliza na nikajibu. Sasa mahali amesema ni uogo, ni kusema ati mimi nilisema Mungu hakuumba majini. Mimi nilisema hivi, Mungu aliumba malaika. Malaika walipoasi, wale malaika walioasi, sikiliza, wacha ushabiki. Malaika walioasi hivyo na ninarekodiwa.
Na hebu kidogo kidogo mwalimu.
Mwalimu, wakibisha tafsiri Ibn Kathiri iko hapa, itatoa ushahidi.
Mwalimu hebu simama kidogo. Tafadhali.
Alafu nipe
Naomba mwalimu simama kidogo. Maana sasa ninyi mnataka kutuharibia mkutano na walimu wenu wametulia.
fungua.
Tuko pamoja? Tumesafiri kwa siku 5 sasa, naomba tuwe watulivu kama jinsi Wakristo wanavyotulia Mazinge akiongea. Heshimuni walimu wa Kikristo. Tuko pamoja lakini? Tuko pamoja?
Hawa ndio wataamua walimu wenu. Ninyi kazi yenu ni kusikiliza. Watakuja kumrekebisha walimu.
Sasa
kazi yenu ni kusikiliza, muangalie ukweli uko sehemu gani.
Hata nitauliza swali hapo.
Ndio maana tukaandaa hili.
Unaona hapa wanapigia kelele? Hapo ndio nitaulizia swali ya kwamba malaika walioasi walipoasi ndio wanaitwa majini. Kwanza nipe Qur'ani 18:50 tafsiri ya Ibn Kathir. Hawa hakuna mtu na
18:50.
Yaani ukinijibu hii mazinge awe bogo ama huyu wa mkwaju huyu. Tunahabatana na nyinyi kwa msikiti. Mimi nimejibu ya kwangu na akakubali nimejibu. Waje wajibu hii yangu. Hii wataijibia kwa kaburi. Hebu soma hiyo.
Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Tulipoambia malaika msujudieni Adam.
Ndio.
Fasajadu, malaika wakasujudu. Illa Ibilisa.
Kumbe Ibilisi alikataa kusujudu.
Alikataa kusujudu.
Nipe commentary.
Inasema Kana al-iblisu al-malaika.
ndio.
Shetani alikuwa ni malaika.
ndio Shetani alikuwa nini?
Alikuwa ni malaika.
Akaasi akakuwa nini?
Akawa jini.
Swali, katika majini waliosilimu, huyu Ibilisi aliyekuwa malaika alafu akaasi, swali kwa Waislamu, huyu amesilimu? Sikilizani Huyu amewahi kusilimu? Na kama alisilimu, Waislamu na yeye wanaitanaje? Sasa kuja ujibu na ujue narudi nyuma yako dakika 3. Ndio utasikia kama trakta imekupita juu.
Haya.
Dakika zangu bado hazijaisha. Si ndio Akasema hebu nipe Qur'ani 6:28.
Bado.
6.
Akasema kuna majini wazuri na wabaya. Qur'ani 6:28 changamka haraka haraka.
Inasema 6:128 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
6:128. Inasema hivi.
Ndio.
Samahani kidogo na wakumbushe.
Ndio.
Siku tutakapowakusanya wote.
Tuambie.
Awaambie. Enyi makundi ya majini.
Enyi makundi ya nini?
Enyi makundi ya majini.
Sio kundi moja.
Enyi makundi ya majini.
Ukiteremka na hiyo aya inasema wataabiwa Jehannam ndio Makundi yote mawili yaliyosilimu na ile iliyokataa kusilimu, wote fi nari halidina fiha na wale waliowashirikiana na wao nyinyi.
makazi yenu. mawili waliokataa kusilimu Jahannam abadan,
Haya, asante. Hilo ni swali liliulizwa kabisa kabisa kabisa. Sijajua kama wanakumbuka swali bila shaka. Chairman, karibu. Pandisha mwalimu anaenda kujibu hilo swali.
Haya, nafikiri moja kwa moja swali limeeleweka. Linataka kufahamika kwamba hapa yule Ibilisi fastakabara alipokataa akarudi akawa miongoni mwa walioasi. Anataka afahamu ndacha hapa. Je, alisilimu? Haya, Sheikh Sharif Muhammad Abdul Karim kamuelekeze na kamfundishe ndacha. Kakukimbia kaja Tanzania leo umefuata huku huku. Haya, mpe vyake sasa. Na leo anataka kukimbie tena arudi Nairobi. Tunamfuata huko huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua ndugu yangu anajaribu kudandia fuso kwa mbele. Mahali mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Yeye anaona majini wote wanaingia wapi? Motoni, si ndio? Hebu kwanza nimweke sawa kijana. 32:13. Amidu.
Baba,
fanya haraka. Quran
32:13. Qurani.
Kabisa.
Ngoja nifikie 32.
Fanya haraka Amidu. 32:13.
Naam, inasema.
Ndio.
32:13 inasema. Na tungalitaka.
Ndio.
Ndio hii sio.
Endelea.
Tungempa kila mtu uongofu wake kwa lazima.
Ndio.
Kama tulivyowapa malaika.
Safi.
Lakini
binadamu naam
amepewa huria ya kufanya alitakalo.
Safi.
Lililo jema na baya.
Naam.
Lakini imehakikika kauli iliyotoka kwangu. Kwa yakini.
Sikiliza vizuri, kwa yakini Nitaijaza jahannam kwa wote hawa na
nitaijaza jahannam. kwa wote hawa, majini watu ambao ni wabaya.
Rudia hapo mwisho.
Majini na watu ambao ni wabaya.
Takbir. Kwa hivyo majini na watu ambao ni wabaya ndio wataingia jahanamu. Lakini wale ambao sio wabaya wataingia wapi?
Wataingia peponi. Wewe wapi wewe?
Hajui Kiswahili.
Takbir. Wakorinto wa pili 11:14 ilikuwa hana andika.
Naam. Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 11:14.
Hii Biblia mbona wananificha huku, hawataki nione. Naam.
11:14.
11:14 kitabu cha Wakorinto wa pili inasema 11:14.
Ndio.
Naam. Inasema
Ndio.
Wakorinto wa pili, si ndio?
Wa pili.
Wala si ajabu,
Sikiliza vizuri. Biblia inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
yeye ametoa andiko ndani ya Qur'ani na wala hajui. Unajua tatizo Waislamu ni kufahamu tu. Ni kufahamu tu. Ibilisi yeye alikuwa anaitwa Abal Sijda. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Allah akasema malaika wasujudu. Kwa kuwa alikuwa pale anatakiwa naye pia asujudu. Sasa yeye anamfanya jini, anamfanya shetani kuwa malaika haswa. Sasa sikiliza Biblia yako inasemaje? Rudia Hamidu.
Na mnasema wala si ajabu,
Naam. Biblia inasema wala si ajabu.
maana shetani mwenyewe
Ndiyo. Maana shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Takbir. Biblia nayo inasema, Biblia yako, wala si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na ndiyo maana Nyakati wa pili 18:18.
Naam.
Nyingine hii.
Nyakati wa pili 18:18 inasema, nishangaa mngeiacha.
Ndiyo.
Inasema Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Neno la Bwana.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lake lote mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Naam, safi. Endelea. Safi.
Bwana akasema,
Sikiliza, Bwana Mungu akasema, akasemaje?
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Unaona, Mungu katika Biblia anasema nani atakayemdanganya? Endelea.
Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi.
Ndiyo. Huyu akasema hivi na mwingine akasema hivi.
Akatokea pepo
Wakati Mungu katika Biblia anazungumza, akatokea pepo, yani jini,
akasimama mbele za Bwana akasema,
Akasimama mbele za Bwana akasemaje?
mimi nitamdanganya.
Unaona Biblia inavyotufundisha, mimi nitamdanganya. Endelea.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Chomeka hapo. Ndiyo.
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Ndiyo. Tulia. Biblia inasema ya kwamba huyo pepo aliyejadiliana na Mungu atakuwa pepo wa uongo. Kwa imani yake yeye, majini wote ni wabaya na wataenda motoni kwa imani yake yeye. Ikiwa ni hivyo, Mathayo 24:24, nimalize kazi sasa. Hapo Biblia imesema huyo pepo atakayemdanganya atakuwa pepo wa uongo. Mathayo 24:24.
Inasema
Ndiyo.